Nzito. Kichefuchefu na kutapika wakati wa ujauzito, kinachojulikana kama morning sickness, ni hali inayowapata wajawazito wengi, hasa katika trimester ya kwanza, miezi mitatu ya kwanza. Ingawa hujulikana kama morning sickness, inaweza kutokea wakati wowote wa siku. Hali hii hutofautiana kati ya wanawake, wengine hupata kichefuchefu kidogo, ilhali wengine hupata hali mbaya zaidi inayoitwa hyperemesis gravidarum, ambayo husababisha upungufu mkubwa wa maji mwilini na virutubishi. Sababu za kichefuchefu na kutapika kwa mjamzito. 1. Mabadiliko ya homoni. Homoni ya Human Chorionic Gonadotropin, HCG, huongezeka haraka mwanzoni mwa ujauzito. Kiwango chake huongezeka zaidi katika wiki ya 9 hadi 10, kisha huanza kupungua. Wajawazito wenye viwango vya juu vya HCG mara nyingi hupata kichefuchefu zaidi. Homoni ya estrojeni pia huongezeka, ambayo inaweza kuchangia kichefuchefu kwa kuathiri mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Unyeti wa harufu. Wakati wa ujauzito, hisia za harufu huwa kali zaidi. Harufu fulani zinaweza kusababisha kichefuchefu hata kama hazikuwa na athari hapo awali. Asidi tumboni na urejeshaji wa acid reflux. Homoni za ujauzito husababisha misuli ya mfumo wa mmeng'enyo kulegea. Hivyo asidi ya tumbo inaweza kurudi juu kwenye umio na kusababisha kichefuchefu. Or further, mabadiliko ya mfumo wa kusaga chakula. Mfumo wa mmeng'enyo hupungua kasi kwa sababu ya homoni za ujauzito, hivyo chakula hubaki tumboni kwa muda mrefu, jambo linalosababisha kichefuchefu. Msongo wa mawazo na uchovu. Uchovu mwingi na msongo wa mawazo unaweza kuchangia hali hii. Ujauzito huathiri mwili na akili, na baadhi ya wanawake hupata kichefuchefu zaidi wanapokuwa na msongo wa mawazo. Ikiwa mama yako au dada zako walikuwa na kichefuchefu cha ujauzito, kuna uwezekano mkubwa wa wewe pia kupata hali hiyo. Njia za kupunguza kichefuchefu na kutapika. Mabadiliko ya lishe. Kula mlo mdogo mara kwa mara, usikae na tumbo tupu kwa muda mrefu. Kula vyakula vidogo mara 5 hadi 6 kwa siku badala ya milo mikubwa mitatu. Epuka vyakula vyenye mafuta mengi, viungo vikali na sukari nyingi. Vyakula hivi huchukua muda mrefu kusagwa na vinaweza kusababisha kichefuchefu zaidi. Tumia vyakula vikavu asubuhi kabla ya kuinuka kitandani. Mkate mkavu, biskuti za chumvi au ndizi zinaweza kusaidia. Kunywa maji mara kwa mara. Epuka upungufu wa maji mwilini kwa kunywa maji kidogo kidogo siku nzima. Jaribu vyakula vyenye tangawizi au limao. Tangawizi imeonekana kusaidia kupunguza kichefuchefu. Unaweza kutumia chai ya tangawizi au kutafuna kipande kidogo cha tangawizi mbichi. Harufu ya limao au maji ya limao yanaweza kusaidia kupunguza kichefuchefu. Mabadiliko ya mtindo. Epuka harufu kali zinazokuchochea kutapika. Harufu za chakula, mafuta ya kupikia, marashi fulani au sigara zinaweza kuchochea kichefuchefu. Kunywa vinywaji kwa kiasi. Usinywe maji mengi mara moja. Kunywa kidogo kidogo siku nzima. Pumzika vya kutosha. Uchovu unaweza kuamsha kichefuchefu. Hakikisha unapata usingizi wa kutosha. Punguza msongo wa mawazo. Fanya mazoezi mepesi kama kutembea au kufanya mazoezi ya kupumua kwa kina. Vaa nguo zisizobana. Nguo zinazobana tumbo zinaweza kuongeza hisia za kichefuchefu. A3. Matumizi ya vidonge. Vitamini B6, pyridoxine, imethibitishwa kusaidia kupunguza kichefuchefu cha ujauzito. Daktari anaweza kupendekeza dozi inayofaa. Dawa za kupunguza kichefuchefu. Ikiwa hali ni mbaya, daktari anaweza kupendekeza dawa kama doxylamine, ondansetron au metoclopramide. Matibabu ya akupunktura au acupressure. Kuweka shinikizo kwenye sehemu fulani za mwili, hasa kwenye mkono karibu na kifundo cha mkono, kunaweza kusaidia kupunguza kichefuchefu. Lini mjamzito anapaswa kumwona daktari? Kama kichefuchefu na kutapika ni kali sana na kuna dalili zifuatazo, unapaswa kumwona daktari haraka. Kutapika mara nyingi kiasi cha kushindwa kula au kunywa chochote. Kupungua uzito kwa zaidi ya kilo 2 hadi 3. Dalili za upungufu wa maji mwilini kama midomo mikavu, mkojo wa rangi ya njano kali au kuhisi kizunguzungu kila wakati. Kutapika damu au kitu chenye rangi ya kahawia. Maumivu makali ya tumbo. Hali kali ya kutapika inayoitwa hyperemesis gravidarum inaweza kuhitaji kulazwa hospitalini ili kupata matibabu ya maji kupitia dripu na dawa maalum. Hitimisho: kichefuchefu na kutapika wakati wa ujauzito ni jambo la kawaida, lakini linapokuwa kali linaweza kuwa changamoto kubwa. Kufanya mabadiliko madogo kwenye lishe na mtindo wa maisha kunaweza kusaidia kupunguza hali hii.
Ikiwa dalili ni kali, ni muhimu kumwona daktari kwa ushauri na matibabu zaidi. Somo hili limeandaliwa na Daktari Chilo. Mtazamaji asikose kipindi kijacho.
Afyaupdates.